Mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa Insta ameandika ujumbe kufuatia kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama hicho ndugu Tundu Antipas Lissu ambayo itaunguruma hii leo katika mahakama kuu masjala ndogo jijini Dar es Salaam. Godbless Lema amesema kutafuta haki si kiburi, ujasiri wa kutafuta haki si uadui, na kumwachilia mwenyekiti Lissu si kushindwa, kinyume chake huenda ukawa ni ushindi mkubwa wa taifa na hasa kwenu ninyi serikali. Wakati mwingine busara si kushikilia mtu kwa nguvu, busara ni kutambua wakati wa kumwachia. Nchi haiwezi kujengwa kwa visasi au kwa kutafuta nani ameshinda na nani ameshindwa. Msifanye swala hili kuwa person. Kesi hii ni kubwa kuliko mtu mmoja, chama kimoja au serikali ya wakati mmoja. Inahusu haki, utawala wa sheria, amani na mustakabali wa nchi yetu. Kateni ushauri wa wafidhina wanaoambia kuwa kumwachia Lissu ni udhaifu. Wakati mwingine uamuzi wa busara unaohitaji ujasiri zaidi ni ule wa kuachilia kuliko kushikilia. Moyo wakubwa kuliko hasira, wakubwa kuliko visasi na wakubwa kuliko ushindani wa kisiasa. Mwachieni mwenyekiti Lissu, msiogope kwa sababu tu tatafsiriwa kama mmelegea. Kuna nyakati ambazo kumwachia mmoja ni kuifungua nchi nzima.